Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, turejeshe tena shukrani kwa Mola Tabaraka wa Ta'ala kuweza kutuwafikia kwa mara nyingine kukutana katika darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Ta'ala kama anavyotujalia kuweza kuendeleza kuzungumza na kusikiliza, vile vile atujalie tuwe ni wale ambao wanasikiliza na kufuata inshallah, tuwe ni waja ambao tunafaidika katika dini yetu na tunaweza kumwabudu Mola wetu Tabaraka wa Taala kwa njia ya mwangaza, ili kesho tukienda mbele yake tuwe ni katika wale ambao ibada zao zimekubaliwa na tuweze kupata yale ambayo yatatufurahisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tunaendelea na mlango wa mwisho katika mlango wa kitabu Tahara. Kitabu Tahara ndicho kitabu ama ndiyo maudhui yanayokaribisha kitabu Sala. Kama tunavyofahamu kwamba swala haiwezi kufanyika isipokuwa kwa tahara, na tuliwahi kueleza kwamba haya tunazungumzia ni moja kati ya mambo manne ambayo ni wasailu tahara ama ni maqasidu tahara. Baada ya kuzungumzia masala ya maji, tukazungumzia masala ya mchanga katika mlango wa atayammum, tukazungumzia masala ya adabagh, kupaka rangi ama kusafisha ngozi, na vile vile tukazungumzia hajarul istinja, jiwe la kujitahirishia ama jiwe la kutambia na mengineyo ambayo kwamba ni mengi. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe tumeyaelewa kwa namna ambayo ndiyo iliyokusudiwa, wabitali yaweze kutunufaisha katika maisha yetu ya dini yetu ya Kiislamu. Mlango tulionao ni mlango wa mwisho katika milango ya at-tahara ambao ni mlango wa al-haidh. Baada ya mlango wa haidhi, inshallah kwa taufiki na uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutaingia katika kitabu sala na tuweze kuyasikiliza yale ambayo kwamba ni lazima yapatikaniwe ama ni lazima yafanywe ili swala ipate kukamilika. Inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe tukiwa katika hali ya siha na afya kamili. Jana tulifungua mlango wa haidhi tukasema kwamba haidhi ni damu inayotoka katika tupu ya mwanamke ambayo inatoka mwisho wa kizazi, lakini ni kwa njia ya afya. Tukasema kinyume ni yule mwanamke ambaye kwamba hapati damu ya haidhi, huwa ni lazima aende kwa matibabu na akashtakie kwamba yeye hapati damu yake. Lakini mwanamke ambaye amekamilika katika afya yake na siha yake, huwa ni lazima kwa mara moja katika kila mwezi apate damu yake. Vile vile tukataja damu ya pili ambayo ni damu ya nifasi, na tukasema damu ya nifasi ni adamu alkhariju aqiba alwilada, ni damu ambayo hutoka kwa mwanamke baada ya kujifungua, yani baada infisali alwaladi min arrahim au min albatn, baada ya kutoka mtoto kamili, baada ya kumalizika mazazi ya mtoto, ile damu inayotoka baada ya hapo inaitwa annifas. Tukaeleza vile vile damu sampuli ya tatu ambayo hupatikaniwa kwa mwanamke ni damu ya alistihadha. Tukasema alistihadha huwa damu fasad wa huwa damu alkhariju min adna rahim almar'ati ala sabili almarad, ni damu ambayo inatoka mbele mbele ya kizazi cha mwanamke, lakini damu hiyo inatoka kwa njia ya ugonjwa. Nayo ni damu kama tulivyogusia kwamba ni damu ambayo imepita katika masiku ya haidhi na vile vile imepita katika masiku ya nifas kama ambavyo tutajua hapo mbele insha Allah. Leo tukaendelea, mwenye kitabu anasema falhaidhu huwa damu alkhariju min farji almar'ati ala sabili siha. Haidhi ni damu ambayo inatoka katika tupu ya mwanamke kwa njia ya afya, min ghairi sababi alwilada, damu ambayo sio ya sababu ya kuzaa. Walaunuhu aswad, na rangi ya damu ya haidhi anasema ni nyeusi.
Wanazuoni kama tunavyotaja mara kwa mara ni kwamba wametueleza kila kitu, hawakubakisha kitu, kama ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kila kitu katika kitabu cha Qur'ani akisema kwamba ma faratna fil kitabi min shay. Kwa hiyo wanazuoni kila jambo wameliingilia kiundani, ili pale Muislamu anapokuwa anamwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hali ya ujinga, anamwabudu Mola Tabaraka wa Ta'ala kwa njia za makosa, asiwe na sababu, kwa sababu tushaelezwa kila kitu. Sasa ni bidii yetu na kila mmoja awe na hamu kutaka kujua yale ambayo yatamwezesha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya usawa. Kwa hiyo anasema kwamba ukitaka kujua damu ya haidhi rangi yake, anasema launuhu aswad, rangi yake ni nyeusi. Kwa wale wenyewe wanafahamu kwamba saa ingine inakuwa nyeusi, vile vile kuna saa ingine inafika wakati ikiwa inakaribia kuisha inakuwa rangi ya kijani ama rangi ya manjano, inakwenda mara nyingine inakaribia rangi ya udongo wa hakadha. Haya ni mambo ambayo lazima tuyafikishe kwa mama zetu, tuwafikishe kwa wake zetu, tuyafikishe kwa dada zetu, kwa sababu kama tulivyosema jana, mara nyingi huwa hawapati wengi katika wao kuhudhuria sehemu ambazo kwamba wataweza kujua yale ambayo ni ya dharura katika maisha yao ya dini ya Kiislamu na haswa katika maisha yao ya utahara. Kwa hiyo launuhu aswad, rangi yake ni nyeusi. Muhtadim, vile vile katika sifa zake, sifa za haidhi ni moto sana, anasema ladhaa, na inachoma. Damu yenyewe ni moto na vile vile damu yenyewe inachoma. Wanifasu huwa damu alkhariju aqiba alwilada, na nifasi kama tulivyotaja ni damu inayotoka mwisho wa kuzaa. Walistihadatu huwa alkhariju fi ghairi ayami alhaidhi wanifas, na damu ya istihadha ni ile ambayo kwamba inatoka katika masiku ambayo sio masiku ya haidhi na wala sio masiku ya anifas. Hayo yote tumeyazungumza kwa kiasi ambayo kwamba tuliafikiwa jana inshallah, na leo tumeyagusia kwa ufupi. Leo inshallah tutaenda katika kujua wakati wa haidhi na wakati wa nifasi na mengineyo ambayo kwamba yatafungamana na maudhui hiyo. Wanasema kwamba wa aqallu alhaidhi yawmun wa layla wa aktharuhu 15 yawman wa ghalibuhu sittun au sab'un. Ukitaka kujua wakati ambao damu ya haidhi huwa inapatikaniwa, wanazuoni wamegawanya kwamba damu ya haidhi ni ina nyakati sampuli tatu, na haya yote ni kwa al-istiqra, kwa kufuatilia wanazuoni, si kwamba ni maneno wamebahatisha wakapata ama mengine wameyazungumza wakakosa. La, kila kitu wamekuwa wakitoa katika Qur'ani, wakitoa katika hadithi na mengineyo ambao kwamba wameyafuatilia kwa kuangalia na kwa uchunguzi ambao umekamilika kwa muda ambao unatosha kuweza kujua kwamba kitu fulani namna yake ni sampuli fulani. Kwa hiyo wametugawanyia zama za haidhi kwa sampuli tatu. Wametuambia kuna baadhi ya wanawake wanapata haidhi kwa muda mchache, na kuna baadhi ya wanawake ambao kwamba wanapata damu ya haidhi kwa muda wa kiasi kati na kati, na vile vile kuna wanawake ambao kwamba wanapata damu ya haidhi lakini kwa muda mrefu. Tayib, tupate kufahamu muda mchache ambao mwanamke anaweza kupata haidhi ni muda gani na wengineo ambao kwamba kwa nyakati tofauti. Wanasema aqallu alhaidhi yawmun wa layla. Wale wanawake ambao kwamba wanapata damu ya haidhi kwa muda mfupi kabisa kwa kiasi ya al-istiqra na at-tatabbu, manake kufuatilia uchunguzi wa wanazuoni waliofanya, ni kwamba mwanamke ambaye anapata muda mfupi kabisa damu ya haidhi ni yaumun wa laila, ni siku moja na usiku wake, yani muda wa masaa 24, muda wa masaa 24. Mwanamke ambaye kwamba anapata muda mfupi kabisa haidhi ni siku moja na siku moja ni masaa 24. Tayib, wa aghlabuhu, na ghalibi ya wanawake ama wanawake wengi muda wanaopata haidhi ni situn au sab'un, ni baina ya masiku 6 mpaka masiku 7. Manake wanawake wengi kwa kiasi ya ufuatiliaji na uchunguzi wa wanazuoni ni kwamba wanapata damu ya haidhi baina ya siku 6 na siku 7. Naam, ndio wako baadhi ya wanawake ambao wanapata siku 5, wengine siku 4, wengine mpaka siku 3 wa hakadha, kwa kiasi ya utofauti kila mmoja alivyojaliwa na kila mmoja alivyo na afya yake. Kwa hiyo aghlabuhu, ghalib ya haidhi ni situn au sab'un, ni masiku 6 au masiku 7. Wa aktharuhu, na wengi wa haidhi, wengi kinamna gani? Yani mwanamke ambaye atapata damu ya haidhi Na awe amechukua masiku mingi sana ni 15 yawman bilayaliha, ni masiku 15, manake usiku na mchana. Hii ni kumaanisha kwamba mwanamke, hakuna mwanamke ambaye anapata haidhi zaidi ya siku 15. Inapofikia zaidi ya siku 15, kama tutakavyoeleza, huwa ni damu fasad, damu ya ugonjwa ambayo inaitwa alistihadha. Kwa hiyo tukirudi tena kueleza yale masaa ama masiku, nyakati hizi ziko tofauti baina ya wanawake wanaopata kwa uchache na wanawake wanaopata kwa aghlabu na wanawake wanaopata kwa wingi. Kuna masharti ambayo kwamba yanatofautisha. Huyu atakayepata namna hii masharti yake ni sampuli fulani, na wale wengine masharti yao ni tofauti. Wanasema kwamba damu ya haidhi uchache kabisa haiwezi kupungua kwa muda wa siku moja, na siku moja ni lazima usiku na mchana. Hii ni kumaanisha ni lazima masaa 24. Tayib, sharti yake ni nini? Ili damu ifike masaa 24 ni yushtaratu ittisal ad-dam, ay ittisalu saat. Inashartishwa iwe mwanamke ndani ya kila saa, ndani ya masaa 24 iwe ndani yake kuna damu japo kidogo. Maanake ni lazima ndani ya kila saa awe anaona athari ya damu. Ndio wakasema kwamba mwanamke ambaye anapata damu ya haidhi kwa muda mchache ambao ni siku moja na usiku wake, yushtaratu ittisalu saat ama yushtaratu ittisal ad-dam, ni lazima damu yake iwe imeungana kwa namna ambayo iwe saa moja kulikuwa na damu, saa mbili kulikuwa na damu, manake masaa yote 24, ili iwe damu yake ni kwa uchache, ili iwe damu yake ni kwa muda wa siku moja na usiku wake, ni lazima ndani ya kila saa kuwe na athari ya damu. Taib, hii itamaanisha nini? Itamaanisha kwamba mwanamke anayepata kwa aghlab ambao ni siku 6 ama siku 7, ni kwamba hadha la yushtarat ittisalu damu, ndani ya masiku 6 na ndani ya masiku 7 hailazimishi kuungana masaa, wala hakuna lazima iwe kila saa alipata damu. Lakini ndani ya siku 6 ama ndani ya siku 7, pengine leo alipata, kesho ikawa hakuna, kesho kutwa ikawa ipo, lazima yake ama sharti yake ni ziwe zile saa ambazo kwamba aliona damu ndani ya masiku 7 au ndani ya masiku 6, ziwe zile saa zikiunganishwa zitafika saa 24. Nafikiri tuelewana. Katika masiku 7 au katika masiku 6 ziwe zile saa ambazo kwamba zilipatikaniwa damu kwa mwanamke, lao zitakusanywa ziwe zitafika saa 24, hiyo ndio itakuwa ni haidhi. Bila ya hivyo haitakuwa kwamba ni haidhi. Lakini mwanamke ambaye kwamba atakuwa amepata haidhi kwa siku moja peke yake, ni lazima ndani ya kila saa kuwe na athari ya damu vile vile, hiyo ndio sharti yake. Lakini ikiwa atapata kwa siku 6 ama siku 7 ama apate kwa siku 15 ama kwa siku 10, hiyo haitolazimishwa kuungana masaa ya damu. Anaweza akapata saa moja, kisha saa 10 akaona tena, kesho saa 7 akaona tena, kesho kutwa saa 4 akaona, kwa namna ambayo siku 7 zikifika ametahirika, yale masaa ambayo alipata damu lau yatakusanywa iwe totali yake ni masaa 24. Hiyo ndio sharti ya mwanamke ambaye kwamba itakuwa damu yake ni kwa aghlab ama kwa akthar. Naam, najua masala ya haidhi hasa ikiingia katika masala ya saa ni masala ambayo husumbua wanafunzi madrasa. Mwanafunzi ambaye yuko mbele ya mwalimu aelezwe aelezwe aelezwe, hasa baada ya mwaka pengine atafahamu. Kwa hiyo haitakuwa rahisi katika darasa moja mtu kufahamu, lakini inshallah kwa baraka ya darsa na kwa baraka ya kwamba pengine Mwenyezi Mungu ajalie tuwe na ikhlas na tutake kujua ule ukweli, tuwe ndani ya nyoyo zetu tutaka kufahamu kweli, basi Mwenyezi Mungu atajalia atupe fahamu ya kuweza kuyafahamu yale ambayo kwamba ni mazito. Lakini kikhulasa ama kiufupi ni kwamba masala ya mlango wa haidhi ni masala mazito ambao wanafunzi hutaabika katika madaris. Ashahid, uchache wa haidhi ni siku moja na usiku wake, na ni lazima masaa ya damu yaungane, na aghlabu ya haidhi ni siku 6 ama siku 7, wala sio lazima kuungana masaa. Almuhim masaa 24 ndani ya siku 6 ama ndani ya siku 7 yawe yamekamilika. Vile vile aktharuhu, wingi wa haidhi ni siku 15, 15 yawman bilayaliha ni masiku 15. Vile vile la yushtaratu ittisalu damu, hailazimishi kuungana damu. Muhimu wake ni kama yule mwanamke ambaye kwamba tumemzungumzia katika siku 6 ama 7, yawe masaa ambayo amepata damu ndani ya siku 15, lau yataunganishwa yatafikia masaa 24. Hiyo ndiyo khulasa ya zamanul haidhi. Tayib, mwanamke anaweza akaona haidhi baada Ya siku moja na usiku wake masaa 24 yamekwisha, lakini bado akaona damu, tunasema bado muda wa haidhi upo, ataendelea mpaka siku 6 mpaka siku 7. Ikiwa bado siku 6 na siku 7 zimepita bado hakuna damu, tunasema bado hiyo ni haidhi, kwa sababu zama za haidhi bado zipo. Akiendelea mpaka siku 15 zikimalizika, bado anaendelea na damu, siku ya 16 ameona damu, tunasema nini? Tunasema la, hizi siku 15 amepewa ruhusa na sheria kwamba hii ilikuwa ni siku za kuwa na imkania, kuwa na uwezekano kwamba hii ni siku za haidhi. Lakini hii siku ya 16 ni lazima mwanamke aoge. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna haidhi ya siku 16. Limadha? Kwa sababu aqallu alhaidh ama aktharu alhaidh, muda mwingi wa haidhi ni siku 15, wa aqallu at-tuhur vile vile ni 15 yawman bila yaliha. Uchache wa tahara ambao kwamba unatakikaniwa baina ya haidhi mbili ni lazima kupatikaniwe siku 15 ndani ya mwezi. Kwa hiyo ikiwa mwanamke atakwenda apate siku 16 za damu katika mwezi, kutabakia siku ngapi? Kutabakia siku 14, na mwezi unaozungumziwa ni mwezi wa siku 30, mwezi wa Kiislamu, sio siku 31 za Kizungu. Kwa hiyo siku za mwezi ni siku 30 mpaka 29. Kwa hiyo ikiwa mwanamke atakwenda na damu mpaka siku 16, siku 17, ina maana hakutopatikaniwa uchache wa tahara. Maanake tahara ikiwa haitozidi, lakini lazima siku 15 ndani ya mwezi mwanamke apate tahara. Kwa hiyo wanazuoni wamesema ikiwa atakwenda mpaka siku 15 zipite, siku ya 16 bado uko na damu, kwa sema hiyo sasa hukumu ya haidhi imekatika. Ni lazima aoge na afanye kila ambalo kwamba ni lazima kulifanya, isipokuwa yule mwenye istihadha, yule mwenye damu ya ugonjwa, namna yake ya kujitahirisha na namna ya kufanya hayo ni masala kando, inshallah itafika katika mlango wake, tutaeleza atafanya nini ili aendelee na tohara, kwa sababu ni mwanamke ambaye yuko na damu na damu yake inaendelea kutoka, japo sio kwamba kwa mtilizi inatirizika, la si namna hiyo, manake kila baada ya muda inachipuka kidogo ikitoka. Kwa hiyo huyo ana namna zake ambazo kwamba anafaa kufanya. Kuna at-tahara, kuna at-tahaffudh, kuna almuwalatu baina at-tahaffudh wa tahara was-sala wa hakadha. Inshallah siku yake kija tutaeleza vizuri, lakini tunaloelezea ni kwamba damu ambayo itazidi baada ya siku 15 hiyo sio haidhi tena, baada ya hapo inaitwa alistihadha, ndiyo damu aina ya tatu ambayo anapata mwanamke. Kama tulivyoeleza, damu ya istihadha ni damu ambayo haina hukumu, manake hakuna kwamba eti istihadha ni siku kadhaa ama ni siku kadhaa, la. Damu ya istihadha, huyu mwanamke ni mwanamke ambaye kwamba hukumu yake ni mwanamke aliyekuwa tahara. Kwa hiyo afanye kila kitu, kama ni kuswali, kama ni kufunga, kama ni kufanya muashara zaujia na mume wake, hakuna kitu ambacho kwamba ni haramu wala hakuna kitu ambacho kwamba hana ruhusa kukifanya, bali ni lazima afanye ibada zake kwa sababu yeye hana dharura. Damu nilionayo, waambiwa damu nilionayo ni damu ya ugonjwa, ni lazima aiangalie matibabu, na wakati wa ibada ikifika aangalie namna ya kufanya kama atakavyoelezewa na sheria, na aendelee na ibada zake. Inshallah mpaka hapo. Kesho inshallah tutaeleza kuhusu nifasi nayo masiku yake na nyakati zake, ili tupate kusonga mbele. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie kila la kheri, na ajalie haya tunayozungumza yawe yanafahamika kwa namna yaliyokusudiwa, na sisi tunazungumza, Mwenyezi Mungu inshallah ajalie tuzungumze kama wanazuoni walivyokusudia. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.